Trademark East Africa imeahidi kuipatia Tanzania msaada wa dola milioni 5.3 sawa na shilingi bilioni 12 za Tanzania zitakazotumika kuwajengea uwezo wafanyabiashara wanawake. Mkurugenzi wa Trademark tawi la Tanzania John Ulanga ametoa ahadi hiyo wakati akifungua mkutano wa chama cha wafanyabiashara wanawake wa Tanzania TWCC unaojadili changamoto zinazowakabili wanawake wafanyabiashara.
Ambazo zimeonyeshwa na hii study kwamba kwa mfano tunaweka madeski ya kusaidia kina mama katika vituo vya mipakani ili kuwe na madeski, kwa maana kwamba kuwe na ofisi za watu pale ambapo mwanamama anayefanya biashara ya kuvuka mpaka akipata tatizo ambalo limempata yeye kama mwanamama ajue ni wapi pa kwenda. Kama ambavyo tunasema kwenye vituo vya polisi kuna madawati ya jinsia. Sasa tunazungumzia madawati ya kijinsia ya kuwawezesha na mama kutatua vikwazo vya kijinsia katika biashara. Lakini kuna swala la kujenga uelewa, kuna swala la kuwapa taarifa, kuna swala la kujenga nguvu ya taasisi. Yaani kwa mfano kujenga uwezo wa taasisi ya tuseme chama cha wafanyabiashara wanawake TWCC, kujengea uwezo kama taasisi ili basi kupitia taasisi hiyo wakina mama wengi waweze kukuza uwezo wao wa kufanya biashara.
Katika kongamano hilo mwenyekiti wa TWCC Jacqueline Maleko ameishukuru Trademark kwa jitihada zake za kuinua wanawake kiuchumi na kijamii pia.
Kwenda kufanya lobbying wakati wa kupata tenda za halmashauri au tenda za serikali huwa hatuna. Sasa kupitia mabadiliko ya sheria ya manunuzi ambapo kuna upendeleo maalum kwa wanawake kupata fursa ya kupata tenda za serikali, tunaona hili tatizo la kupata fursa ya masoko litatatuliwa. Na kwa kusema fursa ya masoko sio kwamba tunataka kupendelewa kwa kuwa ni wanawake tu, ni kwamba sisi tuna uwezo, tuna bidhaa nzuri. Kwa hiyo sasa kufuatia serikali kuliona hilo, imetupa upendeleo maalum kwa sababu tuna uwezo, tuna bidhaa nzuri na tuna ushindani kama wanaume.
Trademark East Africa ni shirika lisilo la kiserikali linalolenga kuongeza ustawi wa kiuchumi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa njia ya biashara.